Nikifanikiwa kupata mtoto nitamweka mbele yako au nitamweka mikononi mwako. Muda wa kupita, Hana akawa amefanikiwa. Nafupisha kwa sababu ya muda. Hana akawa amefanikiwa kupata mtoto. Vile alikuwa ameweka nadhiri kwamba nikipata huyu mtoto nitamkabidhi mbele ya Bwana. Alifanya hivyo. Alichukua Samueli akamkabidhi kwa Bwana. Maisha yake yote akawa anamtumikia Bwana. Nadhiri yake akawa ameitimiza. Mtu wa pili, naenda kwa haraka ili kwa sababu ya muda, mtajisomea kwa muda wenu. Hiyo habari nimeitoma kutoka Samueli wa kwanza, ukianzia 1 mpaka 9, ukiendelea habari zinapatikana pale. Mtu wa pili ni Yafeti. Mnajua habari za Yafeti. Yafeti alikuwa sio mtoto wa kuzaliwa pale, alikuwa amekuja na mama yake. Kwa hiyo sasa Kiremta sijui ndio hivyo, alikuja na mama yake. Baada ya kukaa pale katika familia, amekuwa mkubwa, akaona sijui anataka kumnyang'anya, ile ardhi itakuwa ya ndogo, atamnyang'anya, akamfukuza, akaenda kwa Kristo kawa. Lakini baadaye Waisraeli wakawa wanapigana vita, wakawa wanashinda. Basi jamaa wazee wakamwendea Jafeti, wakamwambia, Bwana, tumelemewa, nenda utusaidie vita. Wakamchukua wakamleta. Unajua historia hiyo, sitaki kuieleza. Lakini Jafeti alisema nini? Alienda kwa Mungu. Akaenda kwa Mungu. Kwanza alipokuja akamwambia, je, tukienda tufaulu kupigana vita hivi, mtaniweka niwe msimamizi wenu? Je, mtakubali nikae kwenu? Wakamkubalia, ukienda ukishinda vita utakuwa kiongozi wetu, utakuwa mwamuzi wetu. Kweli ndivyo ilivyokuwa. Akaenda akasema, Baba Mungu, ninaondoka kwenda kupigana na Waamoni. Nikienda, nikifaulu, nikishinda, nitakaporudi kwa nyumba yangu, chochote kile ambacho kitakuwa cha kwanza kunilaki nitakutolea kama dhabihu, nitakutolea kama sadaka ya kuteketezwa. Kweli historia ya Biblia inatuambia akaenda akapigana, akapigana, akamenyana, akapigana Wafilisti wakiwa na ndugu zake, akashinda. Baada ya kushinda, huyo anarudi kutoka vitani, anafika kwa geti, anakuja, kilichomlaki au aliyemlaki ni mtoto wake wa kipekee ambaye ni mtoto mmoja, hakuwa na mtoto mwingine. Kumbuka alimwambia Mungu nini? Ninaenda, nikifaulu, nikirudi, kile ambacho kitakachonipokea nitakutolea kama dhabihu. Alikuwa mtoto wake wa kipekee. Sijui kama leo ingekuwa ni ungemtoa ungemtoa mtoto wako wa kipekee. Ilibidi atimize ahadi ile ambayo alikuwa amemtolea Mwenyezi Mungu. Akafanya nini? Akamtoa binti wake wa kipekee, akabaki hana. Kawa hivyo. Historia mtaisoma kwenda mbele. Mwingine nitaenda kwa ufupi kwa haraka haraka. Ni mtu mwingine nakuja kwake, ni huyu ndugu yetu ambaye ni Yakobo. Yakobo, unajua historia yake, amepambana na Esau, wamedanganya, ametoka pale, amedanganya Isaac, amebarikiwa. Huyo akaambiwa hautaoa hapa, hautaoa hapa, utaoa hapa, utaoa Kanani. Ondoka, enda kule kwa kina mjomba wako, kwa kina Isaac, ni familia ilikuwa moja, enda ukaoe pale. Nakumbuka anatoroka ndugu yake Esau anataka kumuua. Esau amechukua urithi. Sasa akapitalia akaishia huko. Alipokuwa njiani, wapendwa, anaondoka anaenda, yuko peke yake. Giza ikatanda, kabila akafika njiani, akapumzika, akachukua mawe, akalala. Historia inatuambia pale alipokuwa amelala katika zile ndoto, akaona kama malaika wanapanda wanashuka, wanapanda wanashuka. Akashtuka, kuna nini hichi? Kuna nini hapo kinaendelea? Akasema hapa inaweza kuwa ni lango la Mwenyezi Mungu.
Mara tena ndoto ikamujia vile vile, akasema hapana, hapa kuna maajabu. Mungu, ninaenda nikifanikiwa, nikirudi salama, nikitajirika, ili jiwe ambalo nimelisimika hapa, ili jiwe ambalo nimelisimika hapa, nitakutolea sadaka yangu, nitakujengea nyumba yako hapa, kwa sababu nimeona kama hapo kuna milango au kuna madirisha ya kwenda mbinguni. Unajua historia yake ilivyokuwa, akaenda akachunga nyumba, akafika pale, akafika kwenye kisima, pata ndugu zake, akashirikiana nao kuchota maji, akanywesha, akaenda kwa ndugu zake Labani, akaa kwa muda mrefu. Nakatisha historia kwamba alienda akabarikiwa, akatoka na familia kubwa, akatoka na mali nyingi, lakini alichokumbuka ni kwenda pale Betheli, kwenda ile jiwe alipokuwa ameweka ahadi. Kweli wapendwa wa Mungu walikuwa wanafanya hivyo. Sijui mpendwa, wewe unaunganaje na wapendwa hawa ambao wamefanya mambo haya na wakaweza kufanikiwa? Kumbuka yote hayo walikuwa wanayafanya, walikuwa wanatoa ahadi kwa Mwenyezi Mungu. Hawajui kama wataenda wafanikiwe, hawajui kwamba wataenda wafanikije kule mbele, lakini kizuri zaidi walipokuwa wanaenda, na kinachonivutia zaidi, wakaenda wanafanikiwa. Walipokuwa wanafanikiwa, walikuwa wanayatoa mambo hayo. Sio hivyo tu, nashukuru sana kwa watu wengine, bali hizi wengine hawajui, wengine wanatoa habari hizi pasivyokuwa, wanafikiri Mungu ni wa kufanya mzaha. Kuna wengine kuvunja ahadi ambazo wamewekewa au wamejiwekea na Mwenyezi Mungu, wakatoa hata uongo. Baadhi yetu tumekuwa waongo, tunaenda tunaomba Mungu, ukienda nikifanikiwa nitakutolea kitu fulani. Mungu, nikienda katika safari yangu nitaenda nitatoa kitu fulani. Mungu ukinibariki, nikimaliza masomo yangu, nikienda nikifanikiwa kupata kazi, nitatoa kitu fulani kwa Mwenyezi Mungu. Naishia mitini. Unasema mimi wanaume, Mungu akinibariki nipate mwanamke, nikaoa mwanamke mzuri anayejua Mungu, anayempenda Mungu, mbele za Mungu nitatoa kitu fulani. Naishia mitini. Kuna watu wengine wanajidanganya, anatoa ahadi ambazo si za ukweli. Mungu, mwaka huu nitakapokuwa nimefanya kitu fulani, nikifanikiwa nitatoa kitu fulani. Mungu awe radhi na watu waongo. Mungu awe radhi na watu wasiofaa. Mungu anakuwa radhi na wale watu ambao wanakuwa waaminifu. Mungu hataki watu ambao wanaongea uongo. Ni ombi langu wapendwa, kwamba uweze kuwa mwaminifu. Kile ambacho umeahidi Mwenyezi Mungu uweze kukitoa na kiwe halali. Unapokuwa unasema uongo, inawezekana mali ni yako na unaitoa ahadi kitu fulani na unakataa ukitimiza. Madhara yake ni nini? Ni kifo. Madhara ya kutokuondoa ahadi na ahadi umeiweka ni kifo. Nasema nini? Katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume kuna watu fulani pale, huyu na Anania na Safira. Mali ilikuwa ni yao, kweli kabisa, ilikuwa ni yao, hawakulazimishwa na wala hakuna mtu aliwasemea, walisemea wenyewe. Walisemaje? Tuna kiwanja pale tunaokiuza, tutakileta mbele ya Bwana. Tutakiuza, tutakileta mbele ya Bwana. Wapendwa, wakaenda wakafanikiwa, wakauza. Ndio maana kwambia ahadi zingine usipoiondoa, ahadi zingine ni mbaya na zinasababisha kifo. Wakaenda wakauza. Wapendwa, walipokuja na kile kitu wakasemeshana ndani ya nyumba yao, wewe na mke wako Yeye na mke wake aliyotufanyeje? Tugawe hii mali tupeleke. Mbele wa Mungu naye alishatangulia, alishaonyesha hadharani nini kinafanyika. Wakaenda wakaja wakadanganya mbele ya Bwana kwamba kile kiwanja tumekiuza kwa pesa fulani. Kweli pita huko, Bwana akafa. Mke wake naye akafuata hivyo hivyo. Kilichofuata pale ni vifo vya watu wawili kwa sababu ya kudanganya. Mali ilikuwa yao, hakuna mtu aliwalazimisha. Hali ilikuwa yao, hakuna mtu aliwahimiza kwanza wafanye hivyo. Lakini walisababisha nini? Walifanya vitu ambavyo havikuwa. Inawezekana mali ni yako, hali ni yako mwenyewe. Mtu fulani amekuja anahitaji msaada, ukamdanganya fulani, Joseph fulani nitakusaidia, ukataka kumsaidia, na wewe mwenyewe ndio ulitoa ahadi. Hata mimi nilitoa ahadi juzi, Mungu alisamehe, lakini yeye ndiye hakuja. Nilimwambia mama mmoja ambaye alikuja hapa juzi tukiwa ibada, akawa ana tatizo la miguu. Nikamwambiaje? Tena tulikuwa na wazee, tukamwambia hata tukikupa pesa hazitakusaidia. Cha msingi njoo Jumatatu twende tukufungulie sha ye ukutibu. Lakini kabla ya hapo, kwa sababu nina kadi mimi yangu inatumika na mke wangu, lakini tutatumia jina la mke wangu kutibiwa. Nikamwahidi, kamwambia aje, yeye akaishia mitini. Sina kosa. Yeye ndiye alifanya nini? Ndiye hakuja. Lakini akija, ile ahadi nilikuwa nimemtimizia, nitafanya nini? Nitamtimizia. Nasema nini? Mali ni yako, vitu ni vyako. Umeahidi mtu kitu, amekuja amesaidia kitu fulani, umekataa. Hii ni dhambi. Nenda utoe nadhiri hiyo au hiyo ahadi ambayo uliweka. Kuna watu wameenda kanisa zingine, akasema labda sijulikani pale, acha nitoe ahadi. Haujui kwa Mwenyezi Mungu umefanya nini. Ukatoa ahadi, mimi nitanunua kitu fulani, nitaweka fulani, au nitatoa pesa fulani kwa mchango huu. Ukaweka ahadi yako. Mpendwa, na kushauri, nenda uiondoe. Nenda uiondoe hiyo nadhiri. Kuna wapendwa, sio wa humu ndani, lakini niseme tu hata humu ndani tuko. Kuna wapendwa tulipokuwa tunaanza mwaka, hata tuache mwaka. Kuna wapendwa tulipokuwa tunaanza tiles hizi, tulipotoa mko humu ndani mkatoa ahadi kwamba na mimi nitaleta kigai changu, nitaleta box moja, nitatoa shilingi 1000. Haukuleta. Nenda, hebu tusomee kitabu cha Zaburi, Zaburi 116. Tusome hiyo kwa hiyo, tusome hiyo kwa sababu ya muda, kwa dakika zangu kama mbili nimalize, kama dakika 2 au 5. Zaburi 116 fungu lake la 14 hapo inasemaje? Unapokuwa unatoa ahadi, nenda mbele ya watu ukaitimize. Inawezekana ukaja ukatoa ahadi ya vigai, vigai imeweka. By the way, vigai hatujamaliza. Kule ndani hatujamaliza vigai, kwa sehemu nyingine kwa hatujamaliza vigai. Ukaona nyumba imeshakamilika, lakini ulishatoa ahadi kwa Mwenyezi Mungu, enda uitimize. Juzi mchungaji alisema ukitaka kuishi maisha mazuri, ahadi enda uitimize nadhiri yao uliyoitoa kwa Mwenyezi Mungu. Wapendwa, kuna watu. Nani amesoma? Hamjasoma hiyo, nisomee?
Nasema,
Inasema
nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam mbele ya watu wake wote.
Mbele ya watu wake wote. Unaweza kuuma hivi ukanyamaza hapo hapo. Nenda njoo hapa mbele, toa ahadi. Wapendwa, acha niwaambie. Hapa niwaambie, hivyo vitu vinatuletea shida. Utapita kwa waganga, utapita kwa waombaji, utaenda kwa Ezekiel ufanywe maombi, ufanye, lakini labda kitu ambacho kinafanya ni ile nadhiri uliyoiweka hujaenda kuitimiza. Kumbuka kanisa la Nyamaharaga Central, kama uko miongoni mwa wale watu ambao ulishaweka nadhiri ya jambo lolote lile, kama unataka usalama, sikutishii. Kama unataka usalama, njoo hapa mbele. Siwezi, sijafaulu, kanisa mtanisaidiaje? Kanisa itachanga hiyo pesa ilipe ile kitu, tutakuwa tuko salama. Amaliza nasema nini? Kile ambacho kilifanya, kile ambacho